Karibu tena mtazamaji, na sasa tumerejea tena na nikumbushe tu kwamba hewani kipindi bado ni MorningTrumpet. Sasa hivi tutapitia magazeti ambayo yanakuwa yametufikia mezani kwetu asubuhi ya leo, na leo tutajua tuna gazeti gani. Hapa nina gazeti Mwananchi, nina gazeti Uhuru kweli daima, gazeti Mtanzania, gazeti Nipashe mwanga wa jamii, na katika michezo niko na gazeti Mwanaspoti pamoja na gazeti Bingwa. Huku tukianza kupitia gazeti moja moja, tukianza na gazeti Mwananchi. Leo katika ukurasa wake wa juu nasema uenyekiti wa Mbowe unavyotikisa ndani nje. Habari hii kwa kina iko katika ukurasa wa 4. Na aliachiwa msamaha wa JPM akamatwa kwa madai ya kuvunja nyumba, ukurasa wa 3 umeandika hivyo. Treni yaleta kilio safiri wa mabasi Dar es Salaam Moshi, ukurasa wa 5. Na asimulia bintie alivyobakwa hadi kufa baba abaka Zanzibar, ukurasa wa 3. Jamali Malinzi ahukumiwa miaka 2 au faini ya 500,000, ukurasa wa 2 umeandika hivyo. Mkuchika ajivunia kufukuza 40,000, ukurasa wa 26. Twaweza yabainisha kasoro ya elimu, ukurasa wa 8 umeandika hivyo. Huku ukurasa wa mwisho ikiwa ni ukurasa wa michezo, asema siku 897 za Jamali Malinzi nje ya soka na mambo matatu yaliyoipa ubingwa vijana RBA, ukurasa wa mwisho pia umeandika hivyo. Mambo hayo yako katika ukurasa huu. Hili ni gazeti Mwananchi na ukurasa wake wa mbele ukionekana namna hii, huku ukurasa wa mwisho ukiwa ni ukurasa wa michezo ukionekana hivi. Gazeti Uhuru ukweli daima, wajumbe NEC wakunwa kishindo miradi Mwanza, imo ya uboreshaji uwanja wa ndege wa kisasa, vivuko zaidi, meli, daraja la muonekano kama Ulaya linalopita juu ya ziwa Victoria. Wengi wakiri kwa kasi JPM, CCM itaendelea kubaki kwa juu, kurasa wa 3 umeandika hivyo. Na Alkasusi ahusishwa ukatili wa kijinsia, kurasa wa 6. Ni mambo yaliyoibuliwa katika uwasilishaji wa ripoti nzito ya utafiti visiwani Zanzibar. Maliasili waibua mbinu kuepuka athari za wanyama kwa binadamu hifadhini. Na mtego wa noti kiduchu wanasa watekaji watoto, kurasa wa 8. Kurasa wa mwisho ukiwa na kurasa wa michezo wanasema Vedanbok amrithi Ozims Simba SC na kilichomponza Ancelotti, kurasa 22 kimeandikwa hapo. Matola anza na ahadi ya Simba SC, kurasa 21. Faini ya 500,000 kumweka huru Malinzi, habari hii imejirudia tena katika gazeti la Uhuru. Tanzania ya banwa CECAFA. Hili ni gazeti la Uhuru ukweli daima, na muonekano uko hivi katika ukurasa wa juu. Ukurasa wa michezo ukionekana namna hii. Gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu lenyewe linasema utafiti elimu msingi waibua mambo mapya. Kiwango cha ujuzi wa kusoma na kuhesabu umeboreka kutoka asilimia 42 mwaka 2011 hadi asilimia 45 mwaka 2017. Habari hii ikiwa imejirudia tena katika gazeti la Mtanzania. Waliomfuata Lowassa wakwama mabaraza Chadema, ukurasa wa 2. Aliyeachiwa kwa msamaha wa rais akamatwa akiiba gesi, ukurasa wa 4. Habari hii ikijirudia tena katika gazeti la Mtanzania. Uchaguzi mgumu Uingereza leo, ukurasa wa 19. Na katika habari picha, meneja mradi wa uwezo wa taasisi ya Twaweza Zaidi Mgala akimkabidhi balozi wa Sweden hapa nchini Anders Sobeg ripoti kuhusu elimu Dar es Salaam hapo jana. Kushoto ni okay. Hili ni gazeti la Mtanzania Fikra Kinifu. Na ukurasa wa mwisho sema Malinzi Mwesigwa jela au faini milioni 1.5. Habari hii ukurasa 22. Kili Stars mzigoni tena leo. Naam, hili ni gazeti la Mtanzania na huu ni ukurasa wa juu, huku ukurasa wa mwisho ukionekana hivi. Gazeti Nipashe ndo gazeti ambalo nalishika sasa hivi na limeandika wengi watinga kwa mkemia kujua uhalali baba wa mtoto, ukurasa wa 2. Na katika habari picha, aliyekuwa rais wa shirikisho la soka Tanzania TFF Jamali Malinzi akiwa chini ya ulinzi wa askari magereza katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu hapo Dar es Salaam jana. Lissu amkingia kifua Mbowe ni juu ya kauli yake kuhusu maridhiano, asema alikuwa sahihi kusema hivyo. Kurasa wa 2 umeandika hivyo. Mtoto abakwa mpaka kufariki, kurasa wa 3 ni habari ya kusikitisha kutoka katika gazeti la Nipashe. Mfungwa aliyesamehewa na Magufuli adaiwa kuiba tena, kurasa wa 3. Bodi ya watoa hofu wanafunzi mikopo, kurasa wa 4. Na Daktari ahusisha tezi dume kusababishwa na mchepuko, kurasa wa 3. Naam, kurasa wa mwisho ikiwa anaandika Yanga ya pukutisha mapro Balinya nje, wengi zaidi kutemwa, mishahara mikubwa yadaiwa chanzo, yatakiwa kugeukia wazawa wa bei poa. Gazeti hili ni gazeti la Nipashe. Na Samatta aondoka na Ancelotti UEFA. Fati aweka rekodi UEFA Baka ikiua Inter, kurasa wa 30. Hili ni gazeti la Nipashe. Na huu ni muonekano wa ukurasa wa michezo. Na sasa nishike magazeti ya michezo, magazeti mahususi kabisa kwa masuala ya michezo, tukianza na gazeti la Mwanaspoti. Sema filamu imeisha, rekodi za kocha mpya Simba. Cameroon freshi, Zambia kaacha noma, atua Bongo atolewa kwa geti la nyuma. Malinzi arudi uraiani baada ya siku 897 gerezani, hukumu yake ni kama filamu vile. Ukurasa wa 3 na habari hii kwa kina. Na kumbe Matola Makame, siri ni hii. Siri ipi? Gazeti hili la Mwanaspoti litakueleza. Sema huyu Pogba akiuzwa tu Ole anavuta silaha tatu. Mabosi wa Jangwani washtukia bodi ya ligi, ukurasa wa 2. Huku ukurasa wa mwisho ukiwa unasema Liva Babalao Gabriel Barbosa ni mchezaji wa Inter Milan anayecheza kwa mkopo Flamengo ya Brazil, akiwa pia ni Brazil. Mambo yote yako katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwanaspoti. Guardiola awataka mabosi Man City wamlete Mbappe, ukurasa wa 11. Haya mambo haya. Hili ni gazeti la Mwanaspoti, gazeti mahususi kabisa kwa masuala ya michezo, na ukurasa wake wa yuko hivyo, huku ukurasa wa mwisho ukionekana namna hiyo. Tukikamilisha mapitio magazeti kwa gazeti Bingwa, likiwa pia ni gazeti la michezo, asema bilionea afanya mambo Yanga, wataka Mkwasa Kipingu kusaka kiungo wa Pasirula, striker hatari, kurasa wa 2 imeandika hivyo. Zahera atangaza vita Yanga, kocha Simba anatisha, ameipa Kameruni ubingwa wa AFCON, vyeti vyake ni balaa. Balinya sepa mwachia Ngasa ujumbe mzito. Na Malinzi Mwesigwa watiwa hatiani, kurasa wa 3. Hii hapa ni rekodi ya kuibeba Liverpool 16 bora UEFA, ukurasa wa 16 umeandika hivyo. Tuchel amtolea uvivu Mbappe. Na ukurasa wa mwisho ukiwa unasema tiketi za kutolewa bure kujaza uwanja wa Newcastle, waandamanaji wapanga kuivuruga El Clasico. Vibopa, hii hapa rekodi ya kuibeba Liverpool 16 bora, kurasa wa nyuma umeandika hivyo. Na hapa anasema acheni kutukuza mihadarati, kurasa wa 10, ukurasa wa 9 wa gazeti hili la Bingwa, na ni gazeti pia mahususi kabisa kwa masuala ya michezo, kurasa wa juu ukionekana hivyo Alhamisi ya leo, na ukurasa wa mwisho ukionekana hivi. Na mtazamaji, kazi kwako tu kupata nakala hizi za magazeti na kusoma zaidi yaliyomo ndani ya magazeti haya. Nilikuwa na gazeti Mwananchi, nilikuwa na gazeti Uhuru, nilikuwa na gazeti Mtanzania Fikra ya Kinifu, nilikuwa na gazeti Nipashe, nilikuwa na gazeti Mwanaspoti na Bingwa katika michezo. Na mwana mwenzangu Jamali Hashimu yuko tayari kabisa kukuletea mada ya siku akiwa ananiambia, Sofia, tafadhali usinimalizie dakika zangu, lakini japo hivyo anataka kidogo tusalimiane. Jamali, karibu.
Sofia Kiluvanga, habari za asubuhi.
Safi, mambo vipi?
Mambo yanasemaje?
Fresh.
Nimeona kwenye magazeti hapo kuna habari kadhaa kadhaa, na hasa kubwa ni kuhusiana na hiyo ya mfungwa yule ambaye ameachiwa, alafu akajikuta
Ndio. Imekugusa ipi? Ndio. Akajikuta hatiani tena.
Sasa hii kuliko ni nini?
Ndio hivyo.
Wewe tayari ulikuwa umeachiwa, ulikuwa umefungwa, sasa umepewa
Nafikiri hakuwa tayari kuwa raia.
mfungwa huru.
Yes, hakuwa tayari kuwa raia mwema tena. Yes.
Nimeona kuna haja ya kuwaandaa wafungwa kisaikolojia kabla ya kuachia huru ili kuweza kuwapa
Psychologically. Ni kweli. Mtazamo wa maisha mengine.
mtazamo mpya, kuwajengea na nini vitu kama confidence.
Yeah. Confidence. Ehe. Lakini sio huyu tu, kuna mwingine pia ameacha kituko ambaye aligoma kurudi uraiani. Akasema yeye tu labda ahamishwe gereza, lakini yeye maisha yake mpaka azeeke kufa kwake yuko tayari kubaki gerezani.
Kwa sababu ya ugali ule ugali marage au?
Hakueleza sababu sahihi, lakini akisema kwamba maisha ya nje ni magumu.
Haya, naona hiyo Alkasusu bado inasumbua kwa Zanzibar kwa sababu inaonekana kama ni ukatili wa kijinsia.
Una lipi la kusemea jamani?
Sasa huu utafiti.
Utafiti unanipa mashaka huu.
Lakini Alkasusi imepata umaarufu hivi karibuni, lakini kinywaji ambacho kilikuwepo miaka na miaka.
Huo ukatili ni upi unaosemwa wa kijinsia?
Inawezekana wa kijinsia pengine wakitumia Alkasus kama vile labda ni njia ya kuongeza nguvu za kiume. Sasa imekuwa shida majumbani, pengine ikawa ni hivyo, lakini nafikiri tuletee madaktari watufafanulie.
Yeah, of course tutapata madaktari na watu wa saikolojia ili walau kugusagusa watueleze hii mbona inazungumzwa. Inawezekana kuna jambo hii, kuna jambo, inawezekana jambo linazungumzwa mara kwa mara.
Kuna jambo. Nafikiri tumfahamishe Sauda na Fatuma watuletee madaktari tuzungumze.
Tupate mtaalamu aje kutuambia kulikoni.
Kabla bila hatujaagana, jambo mimi ambalo limeniumiza zaidi katika taarifa za siku mbili hizi ni huyu binti aliyobakwa mpaka kufa na vijana wanne. Binti form 2 nafikiri, miaka kama 16.
Oh, kidato cha pili.
Pili, kitu kama hicho, bakwa mpaka kufariki.
Watu wamekosa nani haya.
Na nimeona watu wa haki za binadamu katika hizi wanaita NGOs, wanasema taasisi ambazo si za kiserikali.
Asasi hizo kwa serikali.
Yes, wamechukizwa na hivi vitendo. Mimi nafikiri sasa ifike wakati katika misamaha hii watu kama hawa waendelee tu kubaki huko, hawatufai mjini.
Hivi mtu anatokwa akili, anajitoa ufahamu ama
Tunahitaji tena wana saikolojia, itabidi mtuletee.
kitu ambacho sasa kinachonifurahisha hivi sasa ni ile treni inayokwenda Moshi.
Inabidi tuipande jamani, tuende turudi.
Twende afu turudi tuangalie.
Tukafanye kipindi ndani ya treni. Uongo uongo.
Lazima hiyo.
Inshallah. Madam producer amesikia.
Muda mfupi tunakuwa sasa hivi na nani? Na mada sasa.
Mimi nakuacha na Ah, shukrani.